Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa katika game ya Bongo Flava. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize mara tu baada ya kurudi kutoka kule inasemekana kwamba Harmonize hivi karibuni tu alikwenda kule Nigeria na kulikuwa kuna event kadhaa ambazo alienda kule kwa ajili ya kuparticipate, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba amerudi Bongo na anaendelea na business kama kawaida za mziki, na kuna announcement ambayo ameiweka hivi karibuni ambapo ni bonge moja la announcement kuhusiana na kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa muda mrefu sana, lakini ni kama vile yeye ameamua afanye hivyo kwa mara ya kwanza. Ukiangalia status ya mziki ya sasa hivi ya Harmonize ni kwamba yuko vizuri, tunaweza kusema hivyo kwa sababu ngoma ambazo zimetoka na ngoma ambayo ameitoa hivi karibuni latest kabisa, ngoma ya Attitude ambayo amemshirikisha Awilo Longomba pamoja na mtu mzima H Baba, ni kwamba ni moja kati ya ngoma pendwa sana kwa sasa hivi na inafanya vizuri mno katika social platforms tofauti tofauti na streaming platform kibao. So Harmonize ame-announce hii ni baada ya kitu ambacho kimetokea hivi karibuni tu, alidondoka kule Zanzibar. Tunafahamu kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kwamba wanapenda sana kwenda Zanzibar kwa ajili ya ku have fun, ku refresh mind pamoja na vitu vingine kama hivyo. So hivi karibuni Harmonize bwana amedondoka Zanzibar, ambapo hii bwana ilikuwa ni siku ya leo, ambapo alivyoenda kule bwana alikuwa ameenda kwa lengo la ku have fun na kula na vitu vingine kama hivyo. Na kitu ambacho kimetokea ni kama kawaida ni kwamba amepata mashabiki zake, amekutana na mashabiki zake ambao wamekuwa excited sana kumuona, ambapo walikuwa wakipiga kelele baada ya kumuona. Ilikuwa kama hivi. So baada ya hizo video kusambaa ni kwamba baada ya mapokezi hayo, baada ya watu kumuona Harmonize, ni kwamba Wanazanzibari walikuwa wakimshangilia sana Harmonize. So Harmonize mwenyewe akaweka katika Insta story akasema kwamba wakati wanasema jeshi, nani anaweza akafanya vyema zaidi ya hivi? Yani ameandika hivyo kwa lugha ya Kiingereza, alikuwa ameandika hivi kwamba when they say jeshi, who can do better if not me? Yani nani anaweza akafanya vizuri zaidi kuliko mimi? Ni video hiyo ambayo ilikuwa inaonyesha Wanazanzibari wakiwa wamempokea Harmonize. Ni watu wengi sana, ilikuwa ni majira ya usiku. So ni kitu ambacho yeye mwenyewe amekipenda sana. Sasa baada ya kuposti video hiyo, Harmonize akaweka caption ambayo inasomeka hivi: I went out for dinner last night Forodhani. Sikuweza hata kula, si kwa ubaya, ni kwa upendo tu. Nikaona nisije sababisha madhara, watu wakaumizana au kupoteza mali zao, ikabidi nitoke. Lakini pia usiku wa jana nimepata wazo na imenifanya nifikirie sana na kujiuliza maswali mengi mno kutokana na huu upendo uliopita kiasi wa watu wa Zanzibar, jinsi wanavyonipenda na wanavyopenda muziki wa wasanii. Why kwenye music industry ya Tanzania hakuna msanii yoyote ambaye anafanya vizuri kwa kiwango cha juu ambaye ni Mzanzibari? Ameuliza hivyo swali Harmonize. Akaendelea kusema kwamba anaishi Zanzibar. Yani msanii gani, kwa nini hakuna msanii ambaye anafanya vizuri kwa kiwango cha juu ambaye anaishi Zanzibar na ni Mzanzibari? Akaendelea, au ndo tuseme Zanzibar hakuna vipaji tena? Ilikuwa inapendeza sana miaka ya nyuma, tulikuwa na kaka zetu na dada zetu ambao wame tufanya tukapenda muziki na hata kuwaiga akina Berry Black Mfalme, Barry White na wengine kibao kama vile akina Sultan King, lakini nao hatuwasikii kwa kasi kubwa. Sielewi tatizo ni muda au media, ila tukubali tukatae, haileti picha nzuri, na kwa namna moja au nyingine naamini kuna vipaji vingi vya vijana wa Zanzibar vinakufa kutokana na kutopata motisha au msukumo wa kuvikimbilia. Nitoe rai ama ushauri kwa serikali ya awamu ya sita tukufu kuliangalia hili swala kwa jicho lingine. Naamini viongozi wetu ni wasikivu, wapenda maendeleo hasa ya vijana ambao ndio taifa la leo. Tunaomba sanaa ya Zanzibar kutazamwa jicho sawa na Tanzania bara. Sisi kama Konde Music Worldwide na Konde Gang tupo katika mazungumzo ya mwisho kabisa na viongozi wangu Jembe ni Jembe, Chopa Mjerumani, kuona tunawezaje kuwa na Konde Gang headquarters Zanzibar na kusaidia kukuza hii sanaa ya muziki Zanzibar japo kwa kidogo tulicho nacho. Sanaa ni kazi, vijana ni nguvu kazi. Zanzibar to the world. Ikulu habari amewatagi hapo, akatagi Ikulu mawasiliano na akatagi pia vile vile msemaji mkuu wa serikali. So hicho ni kitu ambacho Harmonize amekifanya kama vile kutoa rahi kwamba lengo lake ni kwamba hapo zamani kulikuwa kuna wasanii wengi tu kutoka pande zile za Zanzibar walikuwa wakifanya kazi zao zinapenya mpaka Bongo, zinapenya hata Afrika Mashariki kwa ujumla, na kulikuwa kuna wasanii wakubwa tu wanaotokea pande hizo, lakini kwa sasa hivi ni kama vile Zanzibar hakuna tena wasanii ambao wanavuma mpaka huku. So ni kitu ambacho Harmonize ameamua akizungumzie na apaze sauti. So lengo ni kwamba kuhakikisha kwamba sanaa pia na vijana wa kule Zanzibar nao pia wawe wanafanya vizuri kama vile ilivyo huku Tanzania bara. So baada ya kuposti hivyo, Harmonize akaja akaposti tena posti nyingine ambayo ilikuwa inasomeka hivi kwamba Konde Boy featuring AT, Black, Berry Black, Sultan King na Baby J, Time for Zanzibar Music. Ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba anataka kufanya kazi na hao watu hao aliowataja ni watu kama wanne hivi, huyu Baby J, bila kumsahau AT, Berry Black pamoja na Sultan King. So akaweka pia caption ambayo inasomeka kwamba kudumisha muungano ni baraka, lakini pia ni kuyaenzi maono ya viongozi wetu walioutengeneza muungano. Kama kijana Mtanzania najivunia, kama kijana Mtanzania, akaandika hapa kwamba najivunia bara na visiwani. Oya, it's time for Zanzibar music TZM. Alafu akaandika kwamba I'm going into the studio next week with my brothers and sisters, Berry Black Mfalme, official AT, Baby J, na pia vile vile Sultan King. So ni kwamba Harmonize ametangaza kufanya kazi na hawa wasanii wa Zanzibar, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba pia vile vile watu wanatazama sanaa au wanatazama game ya mziki kwa upande wa pili wa kule Zanzibar. Kwa mujibu wake yeye mwenyewe ameona kama vile Zanzibar sasa hivi kimziki wamerudi nyuma, hivyo basi lengo ni kuhakikisha kwamba wanafanya hivyo, na pia vile vile ameahidi kwamba kuna mchakato wa kufungua headquarters za Konde Music Worldwide pande hizo za Zanzibar. So weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha una subscribe, una like na kushare kwa ajili ya kupata update zaidi.